Bana mtazamaji, tukiwa tupo katika birthday party ya Naya, bahati nzuri leo tuko na Pipi Jojo, familia ya Nandy kabisa. Mambo kama kaa, umefurahi leo nakwenda kama auntie eh?
Poa, kama kawa. Ya sana. Anti.
Rich auntie ama inakuwaje?
Anti tu.
Eh.
Anti, bado sijafika kwenye urich.
Ah, hujatoka kwenye rich. Ah, binafsi kama ningetaka kufahamu kwa namna ambavyo wewe binafsi, wewe Pipi kama Pipi, ukiachana na maisha ya usanii kwenye familia ya Nandy, mnaishi katika mazingira namna gani? Kwa sababu tukiangalia familia ya Nandy ni watu ambao ni wakarimu sana. Tukiangalia tu dada wa kazi, the way ambavyo anaishi naye ni vizuri kabisa. Kwa upande wako mnaishi vipi wewe na Nandy, familia nzima?
Kama mnavyoona tunavyoishi hivi nje ndivyo tunavyoishi. Familia ni familia yenye upendo, ukarimu, imenipokea vizuri. So tunaishi kama familia yangu nyingine.
Furaha ambayo unaipata kwa Nandy na Billnass ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani ukipata kwa muda mrefu sana kwa maisha yako ambayo umepitia siku ya nyuma.
Swali gumu sana. Yaani kivipi?
Kwa sababu tunaamini katika maisha ya mwanadamu furaha, amani ni kitu muhimu sana. Tukikuangalia Pipi sio vizuri kuyakumbushia, lakini ni mtu ambaye mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukizungumza kwenye maisha yako kuna ugumu ambao ulikuwa unapitia kuanzia nyumbani, kwenye kazi, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba Pipi umejipata, yani kuna utulivu wa nafsi, tukikuangalia una furaha, ndio ilikuwa maana yangu.
Aha, sasa hayo yote jamani ni mipango ya Mungu kwa sababu sikujipangia mimi kwamba Pipi nikizaliwa nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita hapa ndio nitafika hapa. Ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kwenye hilo siwezi kuliongelea mimi kama mimi kwa sababu ni Mungu mwenyewe.
Watu wanasema unafanana na Paula, hizo comment unaziona unasikiza?
Naziona sana.
Eh?
Naziona sana.
Leo ukijiangalia ni kweli kama Paula fulani hivi.
Nashindwa kuelewa jamani. Mashabiki wenyewe ndo wanaona. Mimi nikijiangalia naona wanasema nafanana na Paula, nafanana na Bosi, nafanana, yani wananifananisha na watu wengi. Wachague mmoja jamani, chagueni mmoja.
Kwani ukijiangalia unaingia kwa nani hivi? Ukijiangalia kwenye kioo moja kwa moja.
Sijui, nisije nikasema wakanichamba.
Lakini by the way pia hongera, umepata experience mpya kupitia Nandy Festival kupiga show. Ni kwa mara ya kwanza kufanya show mikoani.
Yeah, ni mara ya kwanza.
Kuna kitu chochote ambacho umegain binafsi kwa upande wako kwenye career yako ukiangalia?
Nimegain kitu kubwa sana kwa sababu Nandy Festival Shinyanga ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kupanda kwenye stage. Kwa hiyo nimepata vitu vingi sana, nimepata confidence, nimejifunza ni jinsi gani natakiwa kuwa, natakiwa kuperform, natakiwa kudeliver nyimbo zangu na, lakini pia nimeona kuwa napendwa, najulikana na nyimbo zangu zinapendwa sana kwa sababu ukiangalia mikoa yote minne ambayo tumeenda, watu wanaimba nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni baraka kubwa sana, lakini pia ni upendo mkubwa sana kutoka kwa mashabiki. Kwa nimepata kitu kikubwa sana.
Tukimtoa Abby Chams, wewe pia ni miongoni mwa msanii ambaye umeingia kwenye industry ya muziki ukiwa kidogo umri wako sio mkubwa kihivyo. Ukiwa kama ni mtoto wa kike, tunafahamu kwenye industry kuna ugumu, changamoto hapa na pale. Nandy akiwa kama boss, akiwa kama dada, ni vitu gani ambavyo waga nakusihi sana ukae navyo mbali katika huu muziki ambavyo wewe mwenyewe kabisa unaona kabisa hapa kweli dada ameongea?
Vitu vingi kwa sababu tunapitia kwenye hatua nyingi. Kwa kwenye kila hatua huwaga ananiambia, Pipi, kuna hiki ni sawa, hiki sio sawa. Siwezi kuviongea kwa sababu ni vitu vingi. Naweza nikafika hapo akaniambia, Pipi, umeona kitu fulani? Hicho hutakiwi kufanya. Kwa ni vingi.
Kama hivi hapa leo ikitokea issue za kwamba mbona kitu fulani kimefanyika na mtu fulani usifanye.
Yeah, naweza nikawa labda nimeshika glass vibaya, akaniambia, Pipi, unatakiwa ufanye hivi, yani hivyo.
Mpaka kwenye glasi.
Ananifundisha kuwa msanii mkubwa Kwenye branding, yeah.
Kwenye branding. Kuna ugumu unapitia labda katika mafunzo hayo?
Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho napenda na najifunza, kwa hakuna ugumu wote.
Wewe ni tabia gani ambayo unayo naamini wewe unamkwaza sana bosi wako? Tabia yako ambayo haipendi.
Sijui, labda tumuulize yeye.
Kwani hujawahi kumkwaza katika namna yoyote ile?
Kukwazana kupo, lakini sasa sijui kama ndo tabia. Unaweza kumkwaza mtu kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo sijui tabia yangu gani ambayo inamkwaza.
Mpaka sasa tukiangalia tracklist zako zote ambazo umetoa ni ngoma kama moja sikosei ambayo umefanya collaboration, ile ilikuwa ipo Chidi Benz, si ndio? Hatujaona collaboration yoyote. Pekee labda wewe kama msanii binafsi kwa upande wako ukiachana na mipango ya management, ni msanii gani ambaye unatamani ku collaborate naye?
Wasanii wengi sana. Wengi. Bosi wangu pia ni mtu ambaye natamani kufanya naye collab. Wasanii wengi.
Ila msha rekodi ngoma yoyote
Ngoma zipo nyingi sana zinakuja.
ambazo umefanya na Nandy?
Yeah, zipo nyingi.
Na Billnass pia.
Sasa hapo mashabiki zangu wasubiri waone moto anaokuja nao Pipi.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu.
Nawapenda sana sana, nyimbo mpya zinakuja, msiache kunisupport, nawapenda. Thank you.